Na wafuatiliaji wa vipindi vya Ndoto Yangu TV, on the mic upo nami na Melodie Artz, behind the camera ni Vasco Mnyama. E bana, leo nimebarikiwa sana kwenye event ya Watanashati. Leo nimepatana na legend wa mziki, sio wa Meru, sio wa Kenya ama Tanzania, ni wa East Africa. I think manze, this is big, like I'm honored, eh? Venye wanasemanga kwa kizungu. Ten Ballz tuko naye leo kwenye show. Mambo vipi bro?
Fiti mazee, ishu vipi?
Ule utambulisho wako
Ah, yo. It's your man 10 Balls aka Mr. Shakara aka Tiger Mnyama half 255 254.
You killed it.
Yeah man. Unajua nimefly kitu moja. Eti a legend East Africa. Yeah, by the way, tunafanya hii kiukubwa zaidi.
Me, I believe you good bro.
Yeah, ndo maana naambia hawa wakina Jason na wakina wengine waondoe hiyo title. This is an artist from Meru. Meru, what? Brother, utabaki kwa Meru milele mzee.
Bana, mimi sitaki kuzungumza mengi sana kwa sababu umefanya vitu vingi sana kwa hii event na umezungumza na media nyingi.
Yeah, sure.
I just want something from you to know. I just want to know something from you. Unajua wewe ni watu wamekuzoea wanasemanga Ten Ballz mse wa perepere mingi tu kwenye mitandao ya kijamii. First of all, kuna mtu hakujui. Nataka tumtambulishe kupitia Ndoto Yangu TV.
Yeah. Yeah.
Tuondoe huu utata.
Yeah.
Ten Ballz ni nani? Alianza wapi? Na kiufupi, akiingia kwenye room fulani kuna watu anajitambulishanga kama nani? Tujue historia kidogo tu ya maisha yako.
Okay, unajua kuna vitu ambazo sijasema, nilisema juzi kwenye gazeti. Unajua kuna interview huwezi ongea mambo zote mpaka uulizwe. Babu wa babu yangu alikuwa ni Mkongo, but akakuja kuishi Kenya, ndo akapata Mtaita, ndo akatoa sasa, akatoa babu wa babu wa baba mzaa babangu mimi. So mimi na baba yangu akaenda Bongo na akatuzalia huko sisi. Mama yangu mimi ni Mtanzania, unanielewa? But tuko chimbuko ni Kongo, unanielewa? But hiyo damu ilianza kuflow hapa sasa kwa Wataita. So mimi nimezaliwa huko, nimekuwa huko, but mimi si demand mtu aniite Mkongo, si demand mtu aniite Mkenya, si demand mtu aniite Mtanzania. But tayari kuna hiyo airwaves inaenea huko, 10 Balls ni Mkenya, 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 unanielewa? So siwezi kataa pia, kwa sababu pia nimezaliwa Tanzania, nimesomea huko, nikakuja kuendelea kusoma huku na nimeishi huku na nimekulia mkubwa huku. Kenya imenilea. So how comes naweza kuikataa? Siwezi kurefuse. So acha tulale tu humo. I represent Kenyan music. End of the day tuko kupeleka mziki ama African culture to the world. Yeah.
Nimependa hiyo mziki. Huyu mziki uliuanza wapi? Kwa sababu niliwatch moja katika interview nasema you are a legend. Wewe ni legend. Unajua mpaka mtu akuwe legendary katika kitengo fulani, lazima kuna mambo fulani kadha wa kadha ambayo ameyafanya.
Yeah. Yeah, sure.
Mziki wa watu, unajua kwa watu wamekuzoea huyu ni msee wa kuongeanga tu kwenye media tu, hawajui Ten Ballz ufanyanga nini. They I believe there are those people who don't know we ni nani. Mziki wako ulianzia wapi?
10 Balls mziki alianza akiwa Tanzania, but that was not serious. Niko over 20 kwa hii industry. Naelewa?
20 years.
Yeah, before 10, before hata huyu Diamond akuwe msanii.
So mchezo.
Unanielewa?
You sing
Kipindi anaimba zile madudu zake zile. Ukiangalia manyimbo za kwanza za Diamond, kipindi akiwa anaimba hizo maujinga ujinga zake hizo, mimi nilikuwa naimba. Unanielewa? But nika come up for further more education in Kenya baada ya kumaliza O level, high level huko Bongo. So nilipofika hapa kuna mikasa mingi sana ilitokea, kudhulumiwa 500,000 za Kenya ambazo niliuza shamba ya kwangu, nikakuja jamaa akaja kunihepa hapo Afya Center. So nikakuwa unajua niko for a very long in Kenya, almost 11.
11 years.
Yeah. Unajua. So mambo mengi yametokea hapa kati, nikaquit mziki. Nishawahi kufanya album, ukienda kwa mitandao kuna manyimbo ziko huko za kitambo, za zamani, unanielewa?
Za zamani.
But nikaquit hapo, nikabidi nisome game.
Nimeisoma game, nadhani kipindi nimequit ndo kipindi wakina hawa wanakuja sasa, kina Diamond, wakina Jux, mtu ambaye ni mkubwa kwangu mimi ambao nimefanya nao kwenye album. Album yangu inakuja inaitwa The Rights, nimefanya Dully Sykes, nimefanya na Banana Zorro. Hao ni watu ambao ni level zangu sasa. Unaelewa?
Diamond sio level ya kiongozi wetu hapa
Diamond kama amesherehekea miaka 10 ya sanaa. So mi niko na over 20, niko na 20. Nani ni mkubwa hapo? In industry.
kwenye game ama kwenye mziki bora.
Kwenye mziki, kwenye industry, kwenye sanaa. Unajua sio lazima uwe unatoa ngoma una hit pale eti ndo upo kwenye sanaa. Kuna vitu gani umefanya? Mi niko nyuma behind the artist wengi sana pia wamesimama. Mi niko nyuma hapo, sipendagi kutajaga hizo mavitu. Yeah.
Ni moja katika watu walioshika mkono Baba Levo na kugrow kwake. Ina ukweli katika interview ambayo ulifanya na Dizzy Mtanzania, niliona hivyo ulisema by the way ndio umerudisha kwenye map Baba Levo. Nataka kujua ukweli kutoka kwako.
Yeah, unajua Baba Levo pia anajua hiyo kwa ukweli, kwa roho yake. After tumedo ile collab akaona mpaka Baba Levo, Baba Levo, this guy is going to be international. So Diamond akamchukua Baba Levo faster amweke kwa karibu na lebo ya kwake. But baada ya kufanya collab na Ten Balls, Baba Levo akakuwa big. Hata Kenya wanajua Baba Levo, sasa hivi wanajua Baba Levo kwa ajili ya mimi, unajua. Cause ni kitu moja, Baba Levo anachezwa Tanzania na mimi nachezwa Tanzania media zote. But mimi nachezwa media zote Kenya. Baba Levo hachezwi. So nani amempush huyu mtu?
Bado ni big fish. Play part.
Yeah, but na fly pia kukuwa ni moja ya mtu ambaye nimefikisha hapo Baba Levo.
Nimeshukuru kusikia hivyo kutoka kwako. So, niko na hii issue moja. Inasemekana kwamba Ten Balls ni msee wa mapicha picha tu. Kawaida yake. Anapotoka Tanzania akifika Kenya ni Mtanzania, akienda Tanzania ni Mkenya. Unaona, anacheza cheza watu, mziki wake hauelewi.
Yeah.
Hebu tumweke sawa, mtu anasema hivi.
Yeah. Ndio maana unajua mtu anaosema hivyo ni hajafuatilia interview zangu. Fuatilia interview zangu. Nenda katazame mziki YouTube. Kama umeshindwa kutazama TV, umeshindwa kusikiliza radio, katazame YouTube ndio utajua ni bla bla ama ni kitu gani. Na album inakuja. Nenda hapo subscribe, itakuwa na ngoma 7.
Nitafanya hivi.
Naelewa? Kasikilize. Mimi sio kwamba eti nikienda Tanzania na ni Mtanzania, nikija Kenya ni Mkenya. No. Ni introduction zao
Wanavyokuweka.
wanavyo ni introduced. Mimi nikikaa hapo nikisema mimi ni Mtanzania, huya no, huwezi ufanani hata na hiyo ongea yako ufanani na sisi. So mimi ni nani nikeshe kuambia huyu mtu mimi ni Mtanzania, mimi ni Mtanzania? Nikija Kenya, huyu ni jamaa kutoka afu wa Kenya wanaga hiyo, unajua. Kenya wao wanasema ni Tanzanian artist based in Kenya. So unaweza ona hapo tofauti. Based ni kwa sababu hawajui the full story. Okay, naweza nikasema mimi sio Mkenya, mimi sio Mtanzania, mimi ni Mkongo.
Na hiyo kauli tumekata hivyo.
Yeah, sure, pengine mimi na Koffi Olomide ni mandugu.
I like that. So, nataka unipe utofauti kati wewe ni mmoja wa watu ambao wame experience mziki wa Tanzania pamoja na mziki wa Kenya.
Yeah.
Nipe tofauti tatu peke yake kubwa ambazo unaona zinaotofautisha na ni mziki gani ambao uko mbele.
Obvious, tukizungumzia watu wanafanya international music ni wa Kenya. Lakini tukizungumzia watu hufanya, sijui nisemeje, global ama ni kitu gani, nitumie neno gani hapo? Ile mziki inaweza yani kwenda vibaya sana worldwide ni wabongo, kwa sababu wana push.
Worldwide.
Angalia mfano Sauti Sol wanafanya wamedili na market ya international, but wamesahau local. Sauti Sol ukiwatafuta local wapati. Walikujaga local kwa nyimbo moja tu, sura yako mzuri sana. Sura yako mzuri mama ile. Sura yako mzuri.
Hivi Disco Matanga sio local? Kuna mzungu ana play Disco Matanga?
Disco Matanga. Angalia the style. The style of music. Sura yako ilikuwa chakacha.
That is a African things. Naelewa? Hizo vigoma hivyo ukisikia hizo vigoma vya huko ndo hizo. So alafu hiyo ya kwanza. Wakenya wako na ujeuri kwenye market. But Mtanzania anahakikisha anapush kitu yake paka inafika sehemu ambayo hata hajatarajia ifike. Hiyo ni tofauti ya pili. Kenya jeuri, mi najua. Huwezi nidanganya kitu na Kenya mzee. Huwezi nidanganya kitu na Bongo. Unanielewa? Hiyo ni ya pili hiyo. Ya tatu, Watanzania uinvest.
Puti mkwanja.
Wana invest pesa, muda, akili.
Energy.
Bora umejua hiyo. Wakenya wa invest, wanatakaga kuona mavitu kama vile ni Yesu vile alipaa tu paa. Unaelewa? Ametoa sijui ni Kawili Paul katoa kangoma kake hapo, alafu anakwenda toilet anataka arudi akuteme trend. Wapi mzee? Hamnaga kitu kaa hiyo.
People should invest.
Yeah, it's paka imejenga. Umejua Kenya ni big, yeah? In East Africa. But imejenga wa artist wa Kenya wakihiti Tanzania, that is a very big achievement. But in Tanzania hiyo ni kawaida. Tanzania anapambana kufika Billboard. Umeona? Hizo ni tofauti tayari. Unataka gani nyingine?
Nimeshukuru sana. Hizo tatu zinatosha. Nataka uniambie wasanii wako wa tano bora East Africa.
Kwa kwanza 10 Balls.
Number 1 huyo.
Najua Mswahili alisema ukitaka kumulika nyoka anzia mguuni.
Methali hiyo.
Yeah, 10 Balls is the best.
Ndio.
10 Balls is the beast. Naelewa? Na wataenda ona hii after my album.
Ndio. Na tutahakikisha tuko hapo kila launch album.
Yeah, sure. Na wa pili wezi kataa, mimi na appreciate you. Na wa pili na appreciate sana Dully Sykes.
Kongwe katika mziki wa Bongo. So fani wasanii wawili kutoka Bongo, wewe na yeye.
Watatu yeye, watatu unajua tukizungumzia Bongo kuna artist wengi sana kuliko hata Kenya.
Mno.
Kwa hiyo hata list inaweza ikalala sana Bongo. Watatu anaweza kawa Banana Zorro.
Tanzania bado.
Bado ni Tanzania.
Namba 4.
Namba 4 huyu marehemu wa Kenya anaitwa Saa nani? Ni marehemu sasa hii.
Sapo ama
Saa jina yake Saa.
huyu ashakufa, mwenye ako hai.
Aishakufa huyo. Ako hai. Nadhani ngoma ambayo napendaga sana, acha nimpe tu hiyo nafasi hiyo. So, Nameless, nasinzia nikikuwaza.
Nameless.
Hiyo ilikuwa ni a huge hit.
In Africa.
Watano Diamond.
Mbona Diamond watano? Unahisi ule huo wataja mbeleni wana ubora gani kumpita yeye?
Kwa sababu moja, naomba watu wanielewe hapo. Najua wanaweza enda waongea matusi mingi. Kwa sababu alitengenezewa njia
Na watu fulani
na hawa watu nimewataja ya yeye kuja kufanya maajabu ambayo anaendelea kuyafanya. So he is not number one artist. Hata kwenye mimba mtoto wa kwanza ni wa kwanza tu. Kama amefanya mama amelia, huyu wa pili atatoka poa. Unaelewa? Sometimes mimi sinaga ushabiki wa upepo kama bendera ikienda huku imeenda, huku imeenda. No. To my list, Diamond ni ukisema new generation Diamond anaongoza. But ukiniambia ni artist, wale artist in general, Diamond is not a number one. Alitengenezewa njia na akajifunza kutokana na makosa ya watu waliofanya, ndo amekuwa bora sasa hivi.
ndo akawa bora. Nimeshukuru kusikia hilo kutoka kwako. Inasemekana kwamba huyu mwana wacha nianze kwa kucheka. Anapoenda Bongo anapigwa ndere sana kwa sababu ya kuzungumza. Da! Asema mwana kishafulia anarudi kutafuta mababu wa Kenya. Hii ndio kweli. Waambie waweke wazi wana ndoto yangu.
Unajua Wabongo huko nimelogwa paka nataka kukufa huko.
So uchawi upo Tanzania.
Ya, ndo maana umeona corona pia imefukuzwa.
Wote ni uchawi.
Sizungumzi uchawi, ila nazungumzia mitishamba.
So watu wanaroga na mitishamba.
Si ni babu ni mitishamba, kwani babu ni nani bwana? Babu ni ng'ombe, si ni mamiti miti ya porini huko.
So ndo kitu ukufukuzanga, wanakuchapa ndere mpaka unatoroka.
Ya, unajua uchawi ni kama imani tu. So inategemea imani yako unailenga kwenye nini, kwenye mabaya, kwenye kufundisha, kwenye mazuri, ama unanuia. Tunasema kunuizia. Ni kama vile unavyosema yeye, Mungu Baba wa mbinguni, naomba mimi ni msanii wa Meru, nataka nije kuwa msanii wa Kenya. Si unaomba? Bado pia unaweza omba kwa imani yako, unaomba wasanii wa Meru wasiwahi toka milele, wabaki tu kuwa Meru.
Imani yako hiyo.
Na imani na inaweza waka ama isiwaka.
Juzi kuna tukio limetokea. Wengi walitafsiri kwa namna tofauti sana. Wakati Diamond amekuja na private jet kutoka Tanzania, inasemekana eti kwamba mwana amefulia kiwango cha kwamba anaitwa birthday party kuja kuperform. Mi ushaniambia kwamba huyu mwana sio namba moja. So nataka kusikia ili kwanza unaijua hii, afu ikoje tuiweke sawa hii.
Nili kipindi naangalia, nimepigiwa simu morning kwamba niko kwa gazeti the full page, nikaenda nikaona ki article fulani ambacho kinamhusu Diamond kukuja kufanya show na kulipwa 3 million. Imeandikwa hivyo, sio mimi. Watanzania na matusi zenu nawajua. Imeandikwa hivyo hiyo gazeti kwamba ni alikuja kufanya birthday party. Kuna birthday ilikuwa inafanyika hapa Kenya, na huyo mtu amekuwa tu chini ya maji, sijui ni mnani,
Mwanadada fulani hivi.
sijui ni mwanadada, sijui ni mgani, but hawakumention pale ni nani.
Ndio.
So ndo alilipa yeye 3 million na wakakodisha hiyo jeti, but akili za watu imekaa kwamba ni Diamond kakodi private jet kukuja,
Kenya.
ambavyo sivyo hivyo nilivyosoma kule, ni amekodiwa private jet imemleta na kumrudisha. So nani wana hela hapo? Aliyekodiwa ama aliyokodi?
Itakuwa lia code obvious. Lakini ni kumaanisha kwamba Diamond amefulia.
Unajua mziki ya kwanza unajua muziki ya Tanzania fake sometime kwa gani nyingi sana mpaka the real thing unabidi kuitafuta. Waga siaminigi sana. Siamini, but Kenya, mtu wa Kenya anakaa tu pesa, but Tanzania
Shida nyingi huko.
mazee, nilikuwa huko watu wakiniomba marenti nilipe, na ni majina makubwa mastar.
Na ukweli hiyo
Yeah, na pia wanaharibu mziki wa Bongo. Inakuwa kiki ndo ina kiki kuliko mziki.
kuliko muziki wenyewe.
Yeah. So kiki ingine unaona umeona kama hizo zinaendelea hapo za kina Harmonize, sijui kashikwa nini, sijui kashikwa nini. So watu wote wanaamini kwamba Harmonize sasa hii anatafuna kajara. Baadaye
Unataka kuniambia hii ni kiki pia?
mtasubiri ni muone video nyinyi.
Hebu tuweke wazi.
Hiyo ni video buda.
Hii ni exclusive.
Hiyo ni video. Hiyo ni video. Wabongo wanahitisha kiki sana kuliko mziki. Inabidi wajifunze hapo. Alafu hiyo ndio weakness wanayo wabongo, wa Kenya wangeitumia. So wa Kenya sisi tutumie kuhitisha mziki sana kuliko kiki, kwa sababu wabongo wanatumia kiki sana kuliko mziki.
Kuliko kiki.
Hivyo nadhani Diamond angekuwa anafanya mziki bila kiki, angedumu miaka zote hizo.
Wewe unahisi vipi?
Acha tuachie mashabiki hiyo.
Comment down below there. So mi bro, acha nikushukuru kwa time yangu yako.
Yeah.
Maneno ya mwisho ungependa kuzungumza na Ndoto Yangu TV. By the way, kuna swali sijakuuliza. Kabla 10 Ballz kuwa 10 Ballz, ndoto yake ilikuwa nini? Kwa sababu leo tuko Ndoto Yangu TV. Ulikuwa unatamani kuja kuwa nani? Ndoto yako.
Ndio maana nikakwambia nimeanza mziki muda, na ni ndoto yangu ndio ilinifanya kwanza nitulie. Nilikuwa na dream ya kukuwa daktari.
Nadhani hiyo story tutakuja kupiga baadaye, ni ndefu sana. Mpaka mchizi akanizulumu hizo hela na nikaishia kukua kwa street. So ndoto yangu ilikuwa daktari, but anyway, sasa natafuta do zaidi nije kusoma udaktari.
Upo kwenye chati wajinga waumiza roho. Kwa hizo Gucci na Versace yangu unaniita Casanova. Casanova. You are so petty. Wana request unabishana nao. I know. Wengine viboko waumia kwa bisho. Daktari ulinipa sasa I want more. Na tufanye siri kwa siri, siri kwa siri, na tufanye chini kwa chini, chini kwa chini, na tufanye siri kwa siri, siri kwa siri, na tufanye chini kwa chini, chini kwa chini.